Kaingia kwenye miziki ya wizi, kaja kuiba dukani kwa Mweusi Kodi. Ushaelewa, kajichanganya. Wewe unaitwa nani? Inua sura nitakuua mwenzako mimi. Wewe.
Bana, hii video nimekutana nayo huko mtandaoni. Kwanza baada ya kuiona nikajiuliza kwanza, hivi inakuwaje maisha yamekuwa magumu sana huko kitaa? Unajua vijana wengi sasa hivi wameamua tu kupambana, wafanye maisha, masuala ya usela, wizi kama wameachana nayo hivi. Ukimwangalia huyu kijana anaonekana ni wale vijana mabisho wale wa mtaani, wanapenda kupendeza, wanapenda kuvaa. Sasa amepatikana kwenye tukio la wizi, amepatwa na masela wa mtaani. Of course hapa anaonekana kama anajutia, yupo sawa, na ukimwangalia ni mtu ambaye huwezi kumdhania kabisa kwamba huyu jamaa anaweza kawa mwizi. Ukimwangalia ni sharobalo, anapaka hadi makalorite, unaweza kuona mwenyewe namna ambavyo anaonekana, lakini kumbe anapiga matukio ya wizi. So hii video imenishangaza, lakini pia imenisikitisha kwa namna moja ama nyingine kuona kijana kama huyu anafanya shughuli za wizi. So nakuwekea usikilize namna ambavyo alikuwa amekamatwa na mwenye mali mwenyewe sehemu ambayo alikuwa anataka kuiba, na utaniwekea kwenye comment yako hapo kuhusiana na tukio hili, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Wewe. Unaitwa nani?
Abdul Hamisi.
Unakaa wapi?
Nakaa Kinyerezi.
Unakaa Kinyerezi. Umeanza kufanya kazi mwaka gani?
Mwezi wa 7 mwaka jana.
Mwezi wa 7 mwaka jana. Kwa nini kijana mdogo, umri mdogo? Ushaelewa, nyewe ndo mnajiita sukari warembo, mnaenda mnatambia mademu, kumbe ni wezi. Mabisho nyewe wezi. Kwa nini?
Niliiba kwa sababu nipate hela blaza.
Naiba kwa nini upate hela? Sasa kama uliiba, sio naiba, yani umeiba miaka mingi, miezi kibao unaiba.
Nimeiba.
Sasa wewe umejikanyaga, yani pale panaitwa kambi ngumu.
Kwako nimejikanyaga.
Yani ukisikia mweusi championi Mbezi ndo mimi sasa. Yani umejichanganya.
Nimetubu.
Ushaelewa?
Nimetubu.
Mimi brother, mimi msela, maisha yangu ya kisela naishi hivi. Ushaelewa?
Nakubali.
Mimi naweza nikakunyonga mwenzako yani. Alafu safi tu.
Nimejifunza brother.
Sisi tunapambana kukomboa familia zetu zinazoishi familia ya kimaskini. Tunawekeza, nyewe mnakuja kuiba kizembe.
Sawa, brother.
Tunashinda juani. Wewe unajua mimi kazi yangu?
Sawa, nimekuelewa brother.
Wewe unajua kazi yangu wewe?
Hapana, naomba nisamehe.
Kwa nini sasa unakuja kuiba?
Nimekosea, nimeteleza brother zangu. Siwezi kurudia tena.
Sasa hii Januari biashara ni ngumu, tunahangaika kukomboa familia zetu.
Kweli.
Kwa nini mnakuja kizembe afu tozi?